Ni jambo lile mimi ningetaka kusema leo, Mheshimiwa Rais, mbele yako, mimi ndiye mama county wa Kiambu. And I want to call the Kiambu leaders to order kama mama county. Niseme vile Bishop ametufunza ya kwamba tuliomba viti na tulikuwa wengi, hatukupewa sisi wote, tukapewa wachache, na tunaambiwa mpaka mwaka ujao mtu aje alete kazi yake ya makiwe. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa Kiambu, tafadhali, kwa heshima, kila mtu afanye ile kazi aliomba na akapewa. Watu wa Kiambu, viongozi wa Kiambu, nataka kuwafahamisha ya kwamba President wa Kenya anaitwa William Samoei Ruto. Gavana wa Kiambu anaitwa Paul Kimani Wamatangi. Mama County wa Kiambu anaitwa Anne wa Muratha. For now. Tafadhalini tutulie. Mwaka ujao, kila marumbano ikitangazwa mwaka ujao, wale wako kwa viti walete kadi zao, wale wanataka viti walete maono, tupambane, kiwanja itakuwa free. Na kwa heshima yako mtukufu Rais, ningetaka kuita kama mama this house to order. Viongozi wa kaunti hii waheshimiane na kila mtu afanye kazi yake. Mimi ndio mama kaunti, nitafanya kazi ya kaunti, na kila mtu kazi aliomba amalize. Mwaka ujao wale wanataka viti, hata yule anataka kuwa mama kaunti, utakuja na maono na mimi nikuje na kazi, tupimane nguvu, wananchi waamue. Wale wanataka kiti cha rais watakuja na nguvu zao, president akuja na kazi, tupambane. Na wale pia wanataka kuwa governor pia walete kazi na maono yao, wapambane na Wamatangi, kazi malizike. Asanteni sana na Mungu awabariki.